Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Ambwene Media? Kikubwa zaidi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uzidi kujipatia habari nyingi zaidi. Lakini leo bana, niko na mwenyekiti wa TDFA wilaya ya Chunya. Anataka atujuze kuna nini ambacho kipo kwenye wilaya yetu, ili sisi ambao tunapenda sana sasa masuala ya sanaa nini, nadhani sasa huu ndio muda wetu mwafaka. Kama wewe unapenda sanaa, basi hebu tulia alafu usikilize mwenyekiti anasema nini na nini ambacho anataka akujuze. Habari za kazi mwenyekiti?
Safi tu, habari yako?
Salama, karibu sana. Hii ni Ambwene Media na nashukuru kwa uwepo wenu pia, mnaonesha jinsi gani ambavyo mnawapenda wasanii wenu.
Mhm. Asante.
Jamani, habari zenu?
Salama,
Salama.
Karibuni sana.
asante.
Asante.
Ehe, mwenyekiti, unaweza ukajitambulisha pia kwa wananchi wa Tanzania wakusikie?
Abe. Okay.
Mm.
Sawa. Edita Mwalingo majina yangu, ndiye mwenyekiti wa chama cha waigizaji ngazi ya wilaya ya Chunya.
Mm.
Mbele yetu tunaendelea na kazi. Kazi yetu kubwa si ni uigizaji.
Mm.
Tunafanya filamu ambayo inafundisha jamii, lakini pia inaburudisha sana, ni mafunzo kwa kupitia maigizo.
Yeah. Mm. Mm.
Tangia nimepata uongozi, kuna kazi tunaifanya, tuko jikoni tunapika, na nafikiri chakula kimeshakaribia kuiva.
Mm. Okay. Mm.
Sasa kinahitaji walaji wapate kula, ni chakula kizuri sana.
Mm.
Sisi tumeandaa filamu, tumeandaa story ya filamu ambayo itaenda kwa jina Utalii wa Chunya.
Mm. Utalii wa Chunya, yaani mkimaanisha kutembelea Chunya nzima.
Yes.
Ah, okay, kama ile Mama Samia nini ile ali Royal Tour.
Yes, ndio. Mama Samia Royal, yes, ndio.
Ah, okay. Hapo sawa.
Hichi kitu ni kizuri, ni cha msingi na Watanzania wataipenda na nje ya Tanzania watapenda.
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa tunataka ichezwe kwa ubora zaidi.
Mm. Okay.
Wilaya Chunya inao wasanii wazuri sana, wazuri sana.
Mm.
Lakini mbali na waigizaji wanaojulikana, kuna waigizaji ambao ni wachanga, kuna waigizaji ambao ni wazuri zaidi, wako huko hawaelewi ni wapi pa kuanzia.
Mm. Yeah, okay.
Ko hii kazi tunaenda kuicheza, tutafanya interview.
Mm. Mm.
Ehe. Ko tunawaalika wasanii wote wa wilaya ya Chunya, hata yule anayewiwa mwenye kiu na sanaa.
Mm. Mm.
Tutakuwepo pale Ngombe Matundas saa 3 asubuhi tutaanza, mwisho itakuwa saa 6.
Ngombe Matundasi. Mm. Mm. Yeah, okay.
Tutafanya interview pale.
Kwa hiyo mtu mkiona ile amepita kwenye interview maana yake anaingia kwenye hilo movie la wilaya, si ndio?
Yes, yes.
Okay. Mm.
Tutakuwa pale, tuna majaji wetu wa kisasa kabisa waliosomea kutoka sehemu mbalimbali.
Mm.
Sitosema, ila wasanii watakapofika wao wataona ni kama surprise kwao.
Yeah, okay. Mm.
Ndio watafanya interview pale kwa kupitia majaji hao.
Mm.
Atakayepita, atakayefanya vizuri ndiye atakayeshiriki kucheza movie hii.
Mm. Yeah, okay. Kwa hiyo movie inakwenda kuonesha vile vitu ambavyo vinasifika Chunya nzima, ndio hivyo ambavyo vitakuwa vinaapia kwenye hiyo movie.
Ndio. Yes.
Yeah, okay. Lakini pia mimi nataka nina swali mwenyekiti. Ya, tukiangalia mikoa mingine na Chunya, Chunya inaonekana kama haina ile amsha amsha mambo ya movie movie. Kipi ambacho huwa kinakwamisha mpaka Chunya inakuwa tofauti zaidi na mikoa na sehemu nyingine inakuwa haina ile amsha amsha sana? Nini ambacho kinakwamisha?
Aha. Mimi nadhani hapo ni kazi.
Mm.
Ni kazi, kukosa kazi za hapa na pale.
Yeah, okay.
Na ndio maana sisi hata chama chetu cha waigizaji kina katiba yake.
Mm.
Tunafanyaga kila wilaya inacheza movie moja.
Yeah, okay.
Ndio. Hiyo nayo inapelekea amsha amsha.
Mm.
Mnapocheza labda kwa mwaka huu movie hii, mwaka huu movie hii, inaletea amsha amsha.
Mm.
Ndio maana nina imani kubwa kwamba katika hili tunaanza nalo kwa kasi ya ajabu.
Yeah, okay.
Anaweza kusema kwamba nimekuja kivingine.
Mm.
Nimekuja kivingine kabisa katika wilaya yetu ya Chunya.
Mm.
Ninaona kabisa Chunya inaenda kupanda.
Yeah, okay.
Ndio.
Tunawaambieje wadau sasa ambao unajua kuna wadau ambao wanahitaji wapelekewe jambo ili wajue namna ambavyo wanaweza wakasupport.
Ndio.
Wewe kama mwenyekiti kutoka Chunya unawaambieje wadau ambao wanahitaji upate support sasa?
Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu Chunya inao wadau.
Mm.
Alafu ni waelewa sana.
Mm.
Alafu wanajua nini wanafanya.
Yeah, okay.
Ili mradi tu waone hichi kitu kiko hivi na kiko serious.
Mm.
Mimi wadau wa Chunya nawaambia hivi.
Mm.
Tunaomba msapoti kazi za uigizaji.
Mm.
Tunao waigizaji wengi sana katika wilaya ya Chunya na wanao uwezo wa kufanya vizuri. Na katika hili tunaomba mtusapoti, iwe kwa fedha, iwe kwa maombi, iwe kwa chochote kile walichonacho, kwa sababu tunaenda kuiwakilisha Chunya.
Yeah. Mm.
Msanii anayetoka Chunya akafanya vizuri na akaonekana amefanya vizuri, basi Chunya inapata sifa.
Mm.
Kwa maneno yangu kama mwenyekiti wa chama cha waigizaji wilaya ya Chunya, tunawahitaji wadau, tunawaalika watusapoti na hata kushiriki katika kucheza hii movie.
Yeah.
Asijione kwa sababu mimi ni mdau nini, aje tucheze, tutampa husika, atacheza na atafanya vizuri.
Yeah, okay.
Kwa tunawakaribisha popote walipo wadau, waguswe na hili. Tuko serious, tunaenda kufanya jambo jema na ambalo ni zuri, watalipenda na hawatojutia support yao.
Yeah, okay.
Ndio.
Madam hapo, una nini cha kuambia Watanzania ambao wanakutazama?
Kwanza kwa majina yangu matatu, naitwa Aziza Rajabu Hassani, ni mkazi wa Matundasi, ni mjumbe wa TILIFA wilaya ya Chunya.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nachotaka kuomba wadau wajitokeze kwa wingi, kwa sababu hichi kitu ninachoenda kukifanya sio jambo la kitoto.
Mm. Mm.
Ni jambo la serious, tena ni jambo la makini, afu ni jambo linalogusa mpaka serikali.
Mm.
Ndio maana tuko hapa leo ili tuzungumze hata na wadau wetu kwamba watushike mkono, watusapoti kwa hali na mali.
Mm.
Kwa sababu vitu hivi ni mara chache sana kutokea wilaya ya Chunya. Alafu Chunya yetu ina utalii mwingi mwingi sana, lakini wengi tulikuwa hatujui. Kwa sasa hivi kama tumepanuka masikio, tumeona tufanye kitu kwenye Chunya yetu.
Mm.
Tunawaomba sisi wadau wetu na wale wanaotutazama sasa hivi watushike mkono ili tuweze kukamilisha jambo letu kwa upana zaidi.
Yeah, okay. Mm.
Ndio hilo.
Madam, karibu sana.
Be.
Unawaambiaje pia?
Asante. Kwa majina naitwa Farida Bright Kombo.
Mm.
Mimi pia napenda kuwaomba wadau vile vile wasikate tamaa.
Yeah.
Ili ni ombi ambalo tunawaomba. Tunaomba watoke hiyo tarehe 16 watoke vizuri, kwa sababu sisi tunategemea support yao ndio itakayosababisha sisi Chunya yetu tuiwakilishe ipasavyo, na sio sisi tu, kwa sababu hiki kipengele kimechukua Chunya nzima. Kwa hiyo wadau wetu ndio sababu kubwa ya kutufanikisha sisi siku hiyo tuonekane.
Mm. Okay.
Nashukuru.
Haya, kwa kumalizia basi mwenyekiti.
Abe.
Unawaambia nini sasa wale wasanii ambao inatakiwa siku ya tarehe 16 wawepo ili wafanye interviews ili wapitishwe kuingia kwenye hiyo movie? Hebu waambie neno la mwisho tunapokwenda kuhitimisha.
Wasanii wote wa wilaya ya Chunya, kiu yenu kubwa ilikuwa ni kufanya kazi, mpate nafasi au mpate fursa ya kufanya kazi ya uigizaji.
Mm. Eh.
Sasa fursa imefika, ni kazi kwenu.
Mm.
Ninawaomba wasanii Lupa, Tingatinga, Makongorosi, Matundasi, Itumbi, Chalangwa, sehemu zote za wilaya ya Chunya, ninaomba wasanii mfike saa 3 kamili Ngombe siku ya tarehe 16 ni Jumapili, kwa ajili ya kufanya interview. Ukifanya interview umemaliza unaondoka. Ukifanya interview umemaliza unaondoka, unasubiri majibu yako ya kuweza kufanya kazi. Ninaomba usikose. Mwenyekiti wenu nimewaletea chakula, naomba mle. Na huko kote mliko naomba muendelee kufanya mazoezi. Hilo ndio neno langu kubwa.
Ya, okay, mimi nikwambie siku hiyo sio ya kukosa kwa wewe mkazi wa wilaya ya Chunya. Haijalishi unatoka umbali kiasi gani, wewe njoo ufike. Wameambiwa wameshaandaliwa chakula, kula sasa. Eh? Hii inaitwa Ambwene Media, mimi naitwa Wizo wa Watu. Ukipata video hii basi share na kwa mwenzio ili mpate kuwa wengi zaidi. Hii ni Ambwene Media, nyuma ya kamera inaitwa Rasina.